kusababisha utake kujiua au kukatisha uhai wako. Lakini suluhisho jingine ni kuwa mtu wa kuwa na imani, kwa sababu imani pia inasaidia sana mtu kuwa na mizizi. Kwa mfano mtu, tuseme mtu ni kama mti, si ndio? Kwa hiyo mti unahitaji mizizi kwa ajili ya kujishikiza kwenye ardhi kiasi cha kwamba hata upepo ukija basi mti unaweza ukawa imara. Kwa hiyo sasa kutumia dini, haijalishi ni dini gani, lakini kutumia hata kama unaamini katika wazazi wako waliokufa ni sawa, kama unaamini katika Yesu, dini ya Kikristo ni sawa, au unaamini katika Uislamu ni sawa. Kwa vyovyote vile, kuwa na dini au kumwamini Mungu inasaidia sana mtu kuweza kuwa na mizizi, na pia imani inakuwezesha kuweza kupata tumaini kwa habari ya siku ya kesho. Na lakini kama hauna imani, kwa mfano, unaweza pia ukatumia hata misemo ambayo ipo katika jamii. Kwa mfano, mtu anasema unatakiwa usimame kama kidete, kuangalia kwa mfano hadithi ya mpapai pamoja na matete kwamba matete yanaweza kustahimili zoruba mbalimbali kwa kuweza kuinama na kuinuka tena. Kwa hiyo kutumia mithali mbalimbali na hekima mbalimbali ambazo zipo katika jamii, kwa mfano methali na nahau na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kuweza kujitia moyo na kuweza kusonga mbele. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia sana.